Bwana wabariki sana watazamaji na wasikilizaji wanaofuatilia katika mada hizi za ushindi. Hatimaye kwa mara nyingine tena kuna ufunguo, ni ufunguo wa kufanya uchaguzi, na kwa siku hii ya leo ni uchaguzi wa mwenzi wa maisha. Kila mmoja ambaye amewahi kufanya uchaguzi amewahi kukaa, amewahi kufikiri, amewahi kutafakari na akafanya uchaguzi. Chaguzi zingine zimfanya atoe machozi, zingine zimfanya afurahi, zingine zimfanya aonekane kwamba kutumia akili vizuri, zingine zimfanya aonekane mwenye busara, mwenye heshima katika jamii, katika familia na katika taifa. Lakini yote hayo ni uchaguzi, uchaguzi peke yake. Na kwa sababu hiyo nachukua nafasi hii ya pekee jioni ya leo kuwakaribisheni katika huduma hii muhimu kabisa ya kutumia kila ulicho nacho, akili ulizo nazo, nguvu ulizo nazo na mali ulizo nazo kufanya uamuzi, kuketi na kufanya uchaguzi wa mwenzi wa maisha. Mwenzi wa maisha. Na kwa sababu hiyo ninachukua nafasi hii jioni ya pekee niwakaribisheni nyote. Kwa kweli katika somo hili jambo lililo kubwa kabisa kuliko yote ni swala lenyewe tu la kuchagua. Swala la kuchagua lenyewe ni tatizo. Wengine wameliona ni tatizo pia, na wengine wameona kwamba ni changamoto, na wengine wamekuwa washindi katika uchaguzi. Hata hivyo, Biblia katika masuala yote juu ya uchaguzi, ukiacha kuchagua wokovu, uchaguzi wa mwenzi wa maisha ni jambo la pili. Kwa nini inakuwa hivyo? Fikiria umezaliwa nyumbani na umekuwa umeenda shule ukiwa na wazazi wako, ukaendelea hatimaye ukaingia kidato, ukaendelea baadaye ukaingia chuo, na hatimaye ukawa kijana na ukaona unaweza kufanya uchaguzi. Usiende haraka kwa sababu unaingia uchaguzi nyeti. Watu wengi wanaoa miaka 25, wanaolewa miaka 25, 26, 27, 28, ya 30, 31, 32 hadi 36, inaweza ikaenda mpaka 40 kwa wachache. Walio wengi 20 na kitu hapa mpaka 33 na 4 na 5, alafu idadi inaanza kupungua kidogo. Na mara nyingi za namna hiyo wana maelezo kadhaa, wana vielezo fulani maishani mwao vilivyowafanya wafikie hapo. Siko tayari kwa muda huu kuzungumza na wewe baadhi ya vitu vilivyowafanya waende zaidi mpaka wakati fulani miaka 40, lakini nataka ujue jambo hili ya kwamba kuchagua sio jambo dogo katika masuala ya wenzi wa maisha. Utaishi naye miaka mingi zaidi kuliko ulivyoishi na mzazi wako. Kama utapewa miaka 70, kama utapewa miaka 65, kama utapewa miaka 50 ya kuishi katika dunia hii na umekaa na wazazi wako, na unajua muda ukaa na wazazi unapungua kadri unavyoongezeka umri wako. Katika umri ule wa chekechea, kindergarten pale, una muda mwingi sana na wazazi, lakini ukiingia primary, shule ya msingi, na wengine wameshaanza kupunguza zaidi muda wa watoto wao, wanawapeleka wakakae bweni moja kwa moja katika umri wa kidato wa shule ya msingi. Na kwa sababu hiyo unapungua mapema mno muda huo, unapungua mapema. Lakini hata usikubali, hata ukubali, hata ukatae, hata usihiari juu ya jambo hilo, kadri anavyoongezeka muda wake wa kukaa na wazazi unapungua. Kiingia sekondari atakuja angalau mara 3 au mara 2 kwa mwaka, tunaita likizo. Mara 2 au mara 3 amejitahidi, au mara 4, hapo likizo zingine fupi. Lakini baadaye akiingia chuoni, wengine hatimaye muda wa kukaa na wazazi unakuwa mchache. Akitoka chuo anaenda kwa shangazi, anaenda kwa mjomba, na naenda kwa binamu, na anaenda, maana sasa ni kijana, ni mtu mzima wa kike na wa kiume, muda wake unakuwa kidogo zaidi. Akimaliza chuo mwingine anapanga, na sasa wanaanza kutembeleana na wazazi. Kwa hiyo muda unapoongezeka umri, muda wako na wazazi unapungua zaidi. Muda unapofika wa kuoa na kuolewa, umebaki na wazazi muda mfupi sana. Na lakini utakapooa na kuolewa, utaishi na huyo mwenzi miaka mingi kuliko ulivyoishi na wazazi. Lakini ngoja niwaambie jambo la pekee.
Uchaguzi wa mwenzi wa maisha ni swala ambalo kweli linahitaji kuketi na kufikiri kwa sababu zifuatazo. Wengi waliowahi kuchagua katika dunia hii wamelia sana. Ukitega sikio lako usikie walioko ndani ya ndoa leo, wale wengine wanalia, wanasema kama ningalijua. Hiyo ni kauli nzito, kwa maana ya kwamba basi ni kwa sababu sijui, ningelijua kwa kweli, ningelijua huko namna hii. Maana yake ni hii, hakujua. Mwingine ameendelea kulia, anasema unatamani kuingia kwenye ndoa, kwa nini usipunguze safari zako na kasi yako na mwendo wako na haiba yako na hulka yako na kila ulicho nacho, kwa sababu kuna hali ambayo sio salama mbele. Kwa hiyo ndoa leo imeonekana kama gereza, ingawa halina minyororo, na watu wameonekana kukaa ndani ingawa hawana maana pa kupitia. Na kwa sababu hiyo wengine mwisho wameshindwa, hata wamepata mkanganyiko, wanachagua bila kujua wanachaguaje. Natoa mfano ili uweze kuelewa juu ya jambo hili. Wako wanaochagua wenzi wa maisha, lakini kwa umri wanapishana sana, ni kama mtu na mzazi wake, yani ni mama yake au ni baba yake. Sasa mtu mmoja ananiambia inakuwaje namna hiyo? Kwani kuna haja ya umri? Hata ukiacha tu sayansi na ukiacha hiyo biolojia na ukiacha hayo mengine, njoo tu kwenye Biblia, kwa sababu Biblia inaandika vizuri katika kitabu cha Mithali sura ya 5 na ule mstari wa 18 anasema umfurahie mke wa ujana. Kwa nini hajasema wa uzee wako? Yaani unasoma Biblia na unajua ina maana ya kwamba kuoa na kuolewa uko umri, labda kama kuna changamoto itokea ya maisha, lakini uko umri, jedwali pana, barabara inayocheza katika umri wa ujana. Na kwa sababu hiyo katika umri watu wamechanganyikiwa, hawajui huyu ni mama kwao, hawajui huyu ni baba kwao, na wanasema imradi tu ninajisikia kama mwanaume kuwa naye na najisikia kama mwanamke kuwa naye. Ndoa si tu kujisikia, hautamfurahia. Nitakuja kueleza habari hizi baadaye huko mbele. Lakini kuna mkanganyiko pia mwingine ambao watu wameshindwa kufanya uchaguzi, wameamua hata kuoana watu wa jinsia moja. Wamekuwa na mkanganyiko kwa sababu gani? Na Biblia inaeleza vizuri, na tulisoma Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 21 hadi mstari wa 24. Mungu alipowaunganisha siku ile, na tukarudia katika kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 4 hadi wa 6, basi aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asifanyeje? Mungu hapo mwanzo alimuumba mtu mme na mtu nani? Hiyo lugha ni ngumu sana hapa kueleweka. Ni ngumu sana kwetu wa Tanzania kujua. Ni ngumu sana kwa Waafrika wanaotumia lugha ya Kispaniola, wanaotumia Kiingereza, wanaotumia lugha ya Spanish, wanaotumia lugha yoyote wanaweza kuzungumza. Ina shida gani kuelewa jinsi wa kiume na wa kike Mungu akawaunganisha? Na wengine wameshindwa kufanya uchaguzi na wamekuwa na wake zaidi ya mmoja. Naam, wanatumia uelewa wa kuwa na mali, wanatumia uelewa wakati mwingine hata kidini. Na Biblia inasema akawafanya wawili kuwa mtu mmoja. Kwa hiyo uchaguzi sio jambo dogo. Uchaguzi ni jambo kubwa, kwa sababu jamii wengi sana wamepata shida ya kufanya uchaguzi. Na kwa sababu hiyo ninawakaribisheni katika jioni hii ya leo uweze kuelewa namna ya kufanya mambo makubwa manne ndani ya somo hili ambalo hupasi kuyakosa. Jambo la kwanza, ukihitaji kuchagua, kwanza uwe mtu sahihi. Haleluya! Chagua kuwa mtu nani kwanza? Sahihi. Kwa nini nasema kuwa mtu sahihi? Kwa nini tunasema hivyo? Chagua kuwa mtu sahihi kwanza. Nini maana ya kuwa mtu sahihi? Being a right person. Watu wengi wanatazamia kuona mtu sahihi kwa mtu mwingine, lakini Biblia inasema hapana. Biblia inasema kuwa kwanza mtu sahihi. Katika Amosi sura ya 3 na mstari ule wa 3, Biblia inasema hivi: je, watu wawili waweza kutembea pamoja isipokuwa wamepatana? Hawawezi kutembea pamoja isipokuwa wamepatana. Na kuna mithali ya Kiswahili inasema ndege wa aina ngapi? Kiswahili, ndege wa aina ngapi?
Wanafanyaje hao? Kama hawawezi kufanana, hawawezi kulingana. Na Amos anaelezea kufanana tabia yao, kukubaliana na huruka zao, wakijua wana lengo moja, kusudi moja. Jambo la kwanza muhimu kabisa, kuwa mtu sahihi. Mtu sahihi. Hii ni tofauti na kanuni ya sumaku ambayo inasema nchi zinazofanana zinafanyaje? Nchi zinazofanana zinafanyaje? Zinakwepana, eh? Na zisizofanana. Kanuni ya ndoa na safari hii ya maisha ya ndoa inahitaji ziwe ncha za aina moja, lazima kwanza wafanane. Hapa kanuni ya fizikia haiwezi kusimama, na kwa sababu hiyo Biblia inasema mpaka wawe wamepatana. Na swali linabaki, wamepatana kwa jambo gani? Hawa watu namna gani? Maana yake lazima uwe mtu sahihi, fikiria sahihi, nafanya uchaguzi sahihi, uwe mtu sahihi. Maana yake kuwa katika miraba, kuwa katika mraba, grow katika miraba. Tunapozungumzia miraba maana yake ni nini? Grow square. You think square and grow square. Kwa nini tunasema fikiria hali ya mraba? Yaani marefu, mapana, kimo kwenda juu, yote sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu Luka 2 mstari wa 52 Biblia inasema hivi, naye Yesu akaongezeka katika kimo na kitu gani? Hekima, akimpendeza nani? Pamoja na nani? Katika kimo. Square upande wa kwanza ni kimwili, stature. Kristo alikuwa kimwili, aliongezeka series, chembe chembe za mwili, na ndio maana ujazo unaongezeka kwa sababu chembe chembe zinaongezeka. Lakini alikuwa katika hekima, maana yake katika akili yake, maana yake katika maarifa. Kadri alivyoongezeka umri, maarifa yaliongezeka. Sio hilo tu, akakuwa akimpendeza Mungu, hali ya kiroho, hali ya kiroho, lakini pia na watu. Kwa hivyo unakuwa katika mwili, unakuwa katika akili, halafu uhusiano wa wima, uhusiano wa ulalo. Na huo ndio tunasema grow square. Kuwa mtu sahihi maana yake uongezeke katika kimo, ongezeka katika akili, maarifa, ongezeka katika uhusiano na Mungu, ongezeka katika uhusiano na wanadamu. Na ukishakuwa hivyo, uko hatua moja ya kwanza muhimu, ya kwanza muhimu, kuwa mtu sahihi. Lakini jambo la pili katika kuwa mtu sahihi, hapa kipengele cha pili, Biblia inaeleza hivi katika ile Mwanzo sura ya kwanza ya sura ile ya pili na mstari ule wa 21, 22, 23, Biblia inasema Mungu alimletea Adamu usingizi namna gani? Mzito. Na ndipo nikagundua, pastor alisema jana kwamba kuna watu wanalala lakini hawajasinzia. Katika masuala ya kuchagua mwenzi wa maisha ni vizuri usinzie. Kumbuka hautasinzia we mwenyewe, lazima Biblia inasema Mungu akaleta usingizi. The causative was God. Mungu ndiye causative, ndiye aliyesababisha, ndiye aliyeinitiate, ndiye aliyeleta. Kwa maana ya kwamba Adam, huwezi ukajua mwenzi ukoje, nitakuletea usingizi, alafu operation ikafanyika. Kwa hiyo jambo ambalo tunaliona hapo, Biblia inasema Mungu ndiye anayeleta mwenzi. Na sio hivyo tu, lakini Mithali sura ile ya 19 na mstari wa 14, Biblia inasema maneno yafuatayo. Huwa anasema mali na urithi mtu hupewa, mali na nyumba mtu hupewa na nani? Na baba yake. Lakini mke mwema hupewa na mchungaji, hupewa na mzee wa kanisa, hupewa na shehe, hupewa na mzazi. Mke mwema mtu hupewa na nani? Tafsiri yake ni kwamba kwa nini kama Mungu ananipa mke, ananipa mme, kwa nini tena? Somo linasema nichague tena. Huyu aliyetoa mke, anayetoa mme ndiye anayesema nimekuwekea baraka na laana, nimekuwekea uzima na mauti, chagueni. Kwa hivyo ina maana ya kwamba Mungu anaposema chagueni, anazungumza neno moja kubwa ya kwamba tumia maarifa, maana unakuwa katika akili, unakuwa katika uhusiano. Nitapatia maarifa ili uweze kuchagua, uweze kufaa mtu sahihi. Na kwa sababu hiyo, jambo la muhimu, mke mwema, mme mwema, usipoteze ajenda hiyo, usipoteze kipengele hicho, mtu hupewa na Bwana. Kwa hivyo kuwa mtu sahihi ni hatua ya Kwanza muhimu kabisa ya Bwana kukupatia mwenzi wa maisha. Kama umeelewa, punga mkono pale ulipo. Haleluya, Bwana wabariki sana. Jambo la pili ambalo ni la muhimu sana, jambo la pili ambalo ni la muhimu, hili ni swala la muhimu kweli kweli. Chagua wakati sahihi. Sasa mtu mmoja anauliza, sikiza kidogo mhubiri, samahani kidogo, ninajuaje ya kwamba huu ni muda sahihi, ni wakati sahihi? Wewe nikwambie, kama una swali kama hilo, kule kujua kwamba huu ni muda wangu wa kuolewa na kuoa ni jibu tosha ya kwamba ni wakati sahihi. Wangapi wamenielewa? Kwanza nione mkono. Aha, wakati sahihi. Kwa nini wakati sahihi? Kwa sababu kitabu cha Wimbo Ulio Bora, wimbo wa mapenzi, penzi kati ya Kristo na kanisa lake, na pale ambako mke na mume anapata wimbo, anapata shairi, shairi la mapenzi liko pia katika kitabu hicho cha Wimbo Ulio Bora, sura ile ya 2 mstari wa 7, anasema msiyachochee mapenzi mpaka yatakapoamka yenyewe. Usiweke kuni, usiweke petroli, usiweke diesel. Ngoja niwaambie kitu cha pekee. Nguvu ndani ya maisha ya mwanadamu haijatengenezwa na mwanadamu. Nguvu ya mahusiano, nguvu ya mapenzi kwa mke au kwa mume haijawekwa na mwanasayansi, haijawekwa na mtu wa ati, haijawekwa na mtu yeyote. Mungu ameweka mwenyewe, ni moto alioweka ndani yake, kwa sababu aliposema zaeni mkaongezeke, ndiye aliyeweka. Usichochee kabla ya wakati wake. Maana yake kuna wakati mara ambako kwa kweli hiyo nguvu itafanya kazi. Niliwahi kutana na kijana mmoja ambaye aliniambia, Pastor, nilikuwa kwenye mikutano mara fulani, akaniambia, Pastor, mimi siwezi nikajizuia Pastor. Na tulikuwa kwenye mafundisho ya vijana, akasema siwezi nikajizuia. Nikamwambia huwezi kujizuia kwa mambo lipi? Na alinifuata jioni baada ya mikutano ya jioni. Akaniambia, kwa kweli Pastor, mimi ni mwanafunzi, alikuwa kidato cha 4. Siwezi kabisa kuvumilia mwezi mmoja bila kabisa habari ya zinaa. Nilimwangalia kidogo, nikapata wazo. Nikamuuliza, nyumbani kwenu mko wangapi? Akaniambia tuko 7. Akaniambia hebu nitajie. Akasema yuko baba, yuko mama, yupo kaka yangu na mimi na dada zetu watatu. Nikamuuliza hivi, umewahi kumshawishi dada yako? Mnadhani alijibuje? Ha? Mnadhani alijibuje? Akasema pastor. Nikamuuliza kwa nini unasema sasa unajua ni dada yangu huyo, ni dada yangu huyo, ni dada yangu pastor. Nikamwambia kumbe unaweza kujizuia. Haleluya. Kama unaweza kuweka vizuizi, huyu ni dada, huyu ni shangazi, na huyu tu tumetoka naye hapa Ilemela, na huyu ni mtu wa kule Kigoma, na huyu ni mtu wa mahali fulani. Tafsiri yake ni kwamba usitawishike ya kwamba huwezi kufanya uchaguzi, unaweza kufanya uchaguzi. Haleluya. Anaweza kufanya uchaguzi. Kwa hivyo fanya wakati sahihi. Angalia umri, wakati sahihi. Angalia uchumba huo unapokwenda nao. Huu ni kipindi cha kuchunguza na kuchunguzana, na kipindi hiki cha kutumia muda sahihi kuna kujitoa, kuna kufuatilia. Bahati mbaya leo walio wengi wamefanya uchumba kuwa surprise. Yaani wanakutana na halafu wanakaa kimya na hawashirikishi mtu yeyote na hawafanyi jambo lolote, na kila mmoja anajua yeye na mwenzake tu, na wanaendesha uchumba wa ndani ya chumba fulani, ingawa kila mtu anaishi mahala fulani, lakini mawazo yako ndani ya kiboksi ya wako pale ndani, na fulani ajui, baba ajui, mama ajui, na yule mjomba wa karibu ajui, na fulani ajui, na wanakuja kufahamu muda wenyewe ndio umeshafika, alafu kila mtu anabaki ananyamaza. Usifanye surprise. Huu ni uchaguzi ambao haupaswi kuuendesha wawili peke yenu. Wakati ukitafuta ushauri wa Bwana, wakati ukitafuta ushauri kwa watu wa Mungu, ukitafuta ushauri kwa wazazi, tafadhali usifanye surprise. Utapata shida. Usije ukawashangaza watu ghafla siku hiyo. Ni kwa sababu hiyo pekee Unahitaji uweze kujua huu ni uchaguzi ulio muhimu tena wa maana, na haupasi kufanya kimya. Ninajua baadhi ya hao waliwahi kuniambia akasema, Pastor, unajua ukiwaambia watu watakubadilikia. Wakati fulani hata marafiki wanabadilika. Kwani niwaambie ndugu zangu wapendwa, mke mwema na mume mwema mtu hupewa na nani? Unapofanya uchaguzi, zungumza na Bwana, kwa sababu Bwana ndiye atakaye kupatia. Ukikaa kimya, uchumba sio ndoa. Kwamba akiondoka maana yake Mungu alijua huyu sio sehemu yangu, na unapaswa usinzie bado. Mungu ana kazi na wewe wakati sahihi. Jambo la tatu, kuna changamoto wakati huu unapofanya sahihi. Kuna changamoto. Kuna changamoto aina kuu nne, tatu niseme. Moja ni ya kijamii, social pressure. Kwa nini ya kijamii? Kwa sababu jamii wanasema tulishatangaza, matangazo yalishatolewa, hata wazazi watashangaa, utatuaibisha. Na kumbe umegundua kabisa kwa kweli kwa wakati huu mambo sio salama. Kwa hiyo kuna pressure ya kijamii, na hawa wanasema utatuaibisha, na wewe unajua kabisa uhusiano huu unanipeleka pabaya. Usije ukashindwa ukashikiliwa pale, lakini ukubali kusimama kwa sababu ni uchaguzi wa muhimu. Haupaswi kudhibitiwa na pressure za kijamii. Changamoto namba tatu, namba mbili iliyoko pale ni pressure yako binafsi. Nikiacha je, umri wangu utaenda? Nikiacha je, nani atanioa? Nani nitamuoa mwingine nani? Yaani hiyo ni pressure yako binafsi, na unatembea na kitu hicho, nasema sasa nitafanyaje? Unajua hayo maswali yanakuwepo ndani yako. Lakini kuwa kuna changamoto ya tatu pia ndani ya hapo ni ya kiuchumi. Pengine walishatoa mpaka gharama za ukumbi, walishatoa gharama za mavazi ya harusi, na watu walishashoneshewa nguo zao, na unapoangalia gharama hizo unajishangaa. Unajishangaa, na kwa sababu hiyo nasema ningeweza, lakini gharama zimeenda. Nataka niwaambie jambo la pekee, hapana, hapa una barabara iliyonyooka inayoathiri maisha yako ya sasa kwa ulimwengu huu yaliyobaki mbele yako, na zaidi sana uzima wa milele. Usije ukashikiliwa na shinikizo la kijamii, shinikizo lako binafsi na shinikizo la kiuchumi. Wako watu wengi ambao walipoona hapa sio salama walibaki wakasitisha, kwa sababu uchumba sio ndoa. Jambo la nne na la mwisho, funga ndoa sehemu sahihi kwa mamlaka sahihi. Usije ukafungiwa ndoa katika buti ya gari. Usifunge ndoa mahala fulani isiyo sahihi. Napozungumzia ndoa inatoa kunapojitoa kwako. Kwa mujibu wa neno la Bwana, ndoa sio kitu cha siri, sio private event, ni public. Na kwa sababu hiyo, kama mtu anakushawishi kufunga ndoa naye, wa kiume ama ni wa kike, lakini hataki muwe public, hiyo ni alarm. Hapo kuna swali. Jivue haraka, kwa sababu neno la Bwana linatambua lazima mashahidi wawepo, lazima iwe wazi. Sheria za nchi zina jambo la wazi, mashahidi wawepo, na wengine wanaweka sahihi zao, na wengine wakiwa wamekutanika. Ni swala la kijamii, ni swala la wazi. Katika Kana ya Galilaya, katika Injili ya Yohana sura ya 2, Yesu alipoalikwa ilikuwa ni wazo la hadhara. Jukumu la ufungaji wa ndoa ni la wazi kabisa, la wazi. Na kwa sababu hiyo, funga ndoa yako sehemu sahihi, sehemu ambayo watu wote watakuwa mashahidi. Napozungumzia watu wote, na maana wote wawezao kuja, kwa maana ya kwamba waruhusu waelewe ya kwamba unaenda kufunga ndoa. Usiweke siri. Ukitaka kumwambia mwenzi wako na akasema unajua tusiambie watu, unajua mimi ningeipenda hivi, aha, punguza mwendo, bumps ahead. Uko mbele tutakuja kuangalia kwa nini is a public event, masomo yanayofuata, kwa sababu commitment tunayokwenda kuitoa sio ya chumba, sio kule tunakolala, ni hapa sebuleni, ni kwenye ukumbi, ni kwenye mkutano. Kwa hivyo usije ukashawishika, usieleze watu habari za tukio hilo, usisahau. Lakini katika mamlaka sahihi.
Maana yake utafanya pale viapo, utatoa ahadi na nadhiri zako na moja kwa mwingine mbele ya wazazi, mamlaka ya wazazi, mamlaka ya ndugu zetu watakuwa pale, mamlaka ya marafiki, majirani na ndugu wote watakuwa pale, mbele ya mamlaka sahihi, lakini mbele ya mamlaka ya serikali za dunia. Sheria ya ndoa inaiweka serikali hapo katika mamlaka kuwa shahidi, kwa sababu inashughulika na masuala haya pia ya taasisi ya ndoa kwa upande wake. Kwa hivyo funga ndoa chini ya mamlaka sahihi, sehemu sahihi. Na kwa sababu hiyo hayo yote yanafanyika mbele ya mamlaka kuu kuliko zote, mamlaka kuu ya Mungu. Jambo la kwanza, chagua kuwa mtu sahihi. Jambo la pili, hakikisha unachagua kwa wakati sahihi. Jambo la tatu, kumbuka kuna changamoto ya uchaguzi. Jambo la nne, funga ndoa sehemu sahihi, chini ya mamlaka sahihi. Bwana akubariki sana unapofanya maamuzi ya kuchagua mwenzi wa maisha. Vijana, Bwana wabariki katika jina la Yesu. Watu wazima na wazazi awabariki mnaposhiriki kuwasaidia vijana hawa katika uchaguzi wa wenzi wa maisha, kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu.